Habari, hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, uko nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Julai 1, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu, habari zilizopewa uzito zinasema: miswada ya ncha kali ya washa moto, Ndugai aeleza sababu kuikubali kwa hati ya dharura, Shivji Lissu Zitto wafunguka. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Chungu tamu budget kuanza leo, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Lissu azungumza asema serikali imeanza mkakati kuibana TLC, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema Spika awalipua wapinzani bungeni, awashangaa kuliita bunge dhaifu, asema yawezekana wana matatizo. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Mkoa wa kipolisi Rufiji waanzishwa, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. UVCCM yazungumza asema Mwinyi yuko sahihi, nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Kabudi anena mambo mazito, ni kuhusu miswada ya madini kwa kamati maalum ya bunge. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Wanne wauawa Kibiti wakipambana na polisi, askari wanasa silaha za kivita, msako wa shikakasi, polisi kanda maalum Kibiti yaanza kazi rasmi. Nao ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Bei ya petroli diesel ya shuka, nao ni habari inayosomeka katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa kipaumbele zinasema moto wa TAKUKURU nani kufuata safari ya Keko, kigogo mwingine aburuzwa kotini, tuhuma rushwa ya mamilioni, idadi ya paa hadi kufikia 8 kwa kesi tofauti ndani ya siku 10. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Bunge lataka utamu migodi kuwa kama Sauzi, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. EWURA yaanika bei poa petroli, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Na katika gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema vibwanga vya tawala ulipaji kodi ya majengo, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Mnyika na Msigwa wa mkera Ndugai kusema bunge dhaifu, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 5, Lianga rasmi kukabili mauaji Kibiti Rufiji. Tundu Lissu aona dalili za kufutwa kwa TLC, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. WB yaingilia kati mabinti wanaopata mimba shuleni, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Msajili Rita na Mbeleko ya Lipumba, nao ni habari katika ukurasa wa 23. Basi mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa Dar24 News, follow Instagram, Twitter kwa Dar24 News, lakini pia ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kwa Dar24. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.